Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Majira ya saa 9:51 tulipokea taarifa ya wito wa tukio la moto maeneo ya karibu na ofisi za TRA, mkabala na ofisi za TRA. Kwanza tulipokea kwa njia ya simu na askari na kikosi kwa ujumla kilitoka hapa kama dakika 3 baadaye kwenda kwenye eneo la tukio. Tumefika hapo, wapambanaji wamekuta tayari moto ulishasambaa maeneo mengi ya jengo, na ni jengo ambalo lilikuwa lina maduka upande wa mbele, lakini pia kulikuwa kuna guest house upande wa nyuma. Moto inavyoonyesha umeanzia katikati ya jengo husika, na wapambanaji wamepambana kadri inavyowezekana na tumefanikiwa kudhibiti moto, lakini baadhi ya maduka yameteketea, ambapo maduka 7 yameteketea na maduka 6 tumefanikiwa kuyaokoa katika jengo ambalo lilikuwa lina maduka 13. Upande wa gesti kumebaki kwa salama, lakini pia tumefanikiwa kuzuia moto usielekee katika maeneo ya jirani, ambapo jirani na eneo hilo kulikuwa kuna filling station. Yeah. Kwanza kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara mimi natoa wito kwa kuwahimiza kwamba pamoja na kuwepo vizimia moto ambavyo ni vya lazima, ni vizuri wakawa wepesi wa kutoa taarifa linapotokea tatizo la moto. Na yawezekana katika biashara wengi unakuta hasa majira ya usiku hawapo katika maduka husika, wapo maeneo ya majumbani wamejipumzisha. Kwa hiyo ni vyema kuweka mifumo ambayo itawasaidia kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji iwapo tukio la moto linatokea. Hasa maeneo mengi unakuta kuna walinzi. Hawa walinzi, ambacho kimeonekana kinafanyika ni kwamba likitokea tukio, mlinzi anahangaika kwanza kumpigia bosi, alafu bosi kutoka huko aliko anatafuta kwanza usafiri ili afike eneo la tukio auone moto, alafu aanze sasa kuhangaika kutoa taarifa. Wakati fulani taarifa hiyo inasababisha kwanza taarifa inachelewa kufika kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Saa 10 za usiku, na kijana mmoja anaitwa Frenki Mwanguso ambaye ndio mpangaji, ni mmoja katika wapangaji katika jengo hili, akiniambia kwamba jengo letu linawaka moto. Na mimi papo hapo nikampigia katibu wangu wa CCM mkoa, ndugu Donald kama Magesa, nikamtaarifu hiyo. Sasa tutafute usafiri tuje, tukatafuta usafiri tukawa tumekuja katika eneo hili. Tumefika katika eneo hili tukakuta zimamoto wanaendelea na kazi yao, lakini changamoto iliyotokea ni moja, kwamba zimamoto walipigiwa simu mapema toka saa 8:30, 8:30 mpaka saa 9, na hatimaye mmoja katika wafanyabiashara akawafuata kule ofisini kwao, wakawa wamekuja. Wamefika hapa wakaanza kuzimazima moto, maji yamekwisha. Lakini tayari kwa vile vyumba ambavyo viko vile vya mbele kabisa, vile vinne vile, wameweza kuokoa vitu, lakini vyumba hivi 10 hakuna kilichookolewa. Dokumenti zote, kila kitu kime.
Yaani kama wangeliwahi kwa muda ule ambao tumeenda, madhara makubwa yasingetupata sisi wafanyabiashara wa. Maana ni mimi pale tumefika kama saa 9. Umeona? Kama lakini wao wamekuja hapa zaidi ya kwenye saa 10 na kitu. Juhudi zilikuwepo, lakini sasa jengo hili ni kubwa sana kama mnavyoliona. Juhudi zilikiana hapa afu na ilikuwa saa 9 usiku. Kwa hiyo tulikuwa ni wafanyabiashara wachache tunaomiliki ambao tulikuwa tumefika. Tulikuwa kama watatu sio wawili. Na mna mzima kwa maji.
Kuna afande wa Tigo ndo alikuja kutuambia, tukaja tukakata umeme, ndio watu wa kwanza kufika. Chanzo hatuwezi kujua kwa sababu mara ya kwanza moto ndio ulipuka kwa juu kwa wakati mmoja, ulipuka juu.
Ngoja nitakupigia.
Baada ya kulipuka juu ndio tukaja kuangalia, ulianzia moto nyuma, kwenda kuangalia mbele umeme unawaka, nyuma umeme unawaka. Tukaenda kuzima umeme. Sisi ndani kulikuwa na shida tu ndani kwao.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.